Lishe ni sehemu muhimu ya maisha ya mwanadamu, ikiwezesha mwili kukua vyema huku ikisaidia kuimarisha kinga mwili kwa ajili ya kupambana na magonjwa. Kwa kutambua umuhimu wa lishe katika jamii, vijana wa Kitanzania wameamua kuongeza ubunifu katika vyakula, matunda na mboga mboga zinazopatikana nchini na kutengeneza unga maalum ambao ni tiba na kinga ya zaidi ya magonjwa 70. Bashiri Mbwana kutoka kampuni ya Kangaa Herbal Clinic ni miongoni mwa vijana hao, ambapo yeye pamoja na wenzake 20 wameamua kujikita kutengeneza unga lishe unaotajwa kuwa suluhu ya changamoto nyingi za kiafya. Kwa mujibu wa Bashiri, unga huo hutengenezwa kwa aina 40 za nafaka na viungo na matunda ambazo hupikwa na kuchanganywa kwa pamoja kwa kutumia mashine maalum. Na hapa anazitaja baadhi ya aina hizo.
Kuna kitu kinachoitwa choroko, ni zao kabisa la hapa hapa Tanzania kwetu, lakini pia palikuwa pana kitu kinachoitwa habati soda. Hii haistawi popote duniani zaidi ya sehemu ambazo walipita mtume kwa imani ya Waislamu, wanaijua sana, utakutana. Hizi ni mbegu za maboga zinaota Tanzania sana. Hizi ni zabibu kavu za hapo Dodoma. Hizi ni almond au lozi, sio asili ya Tanzania, lakini ni karangamiti. Tuna imani baada ya miaka ijayo mbeleni tutazilima Tanzania. Lakini pia palikuwa pana kitu kinachoitwa Brazilian nuts, kishaanza kujielezea kutokana na jina lake lenyewe. Lakini pia pana kitu kinachoitwa majani ya salamaki, utakutana hapa ndani katika bidhaa yetu. Lakini pia palikuwa pana kitu kinachoitwa peka, jamii ya walnut. Hii sio asili ya Tanzania, utakutana hapa ndani. Lakini palikuwa pana karafuu, tunazungumzia uchumi wa Zanzibar ulipolala. Palikuwa pana utomvu wa miti wa madini ya manemane, utakutana hapa ndani. Makopa ya muhogo, huu ni mwani unastawi bahari zote za Tanzania, utakutana hapa ndani. Huu ni unga wa ubuyu, hizi ni star anise, tunazungumzia Zanzibar.
Bashiru ameiambia Jiko Point kuwa wazo la kutengeneza bidhaa hiyo lilianzia nchini India na baadaye Moshi mkoani Kilimanjaro kabla ya kusambaa katika maeneo mbalimbali nchini.
Lakini hii idea imepatikana India baada ya dokta wetu mkuu kwenda kusoma kule, ndio akaona hii idea, ndio akaona itawasaidia Watanzania wengi, akaamua inayo Tanzania.
Huenda tiba lishe ikawa suluhu ya kupunguza idadi ya magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanatajwa kuongezeka Tanzania na duniani kwa ujumla. Shirika la Afya Duniani WHO linaainisha magonjwa yasiyoambukiza kuwa ni saratani, magonjwa ya moyo, kisukari pamoja na magonjwa ya mfumo upumuaji ambayo huwaathiri sana watu wenye vipato vya chini na vya kati. Kwa mujibu wa shirika hilo, magonjwa hayo yalisababisha vifo vya watu milioni 43 mwaka 2021, sawa na asilimia 75 ya vifo vyote vinavyotokana na magonjwa yasiyoambukiza vilivyotokea duniani. Ungalishe huo hutumiwa na watu wa rika zote kuanzia mtoto wa mwaka mmoja hadi wazee, na ili uweze kunufaika na faida hizo utalazimika kuchanganya kijiko kimoja katika kikombe cha maji moto na utumie mara mbili kwa siku kwa muda wa wiki 2 hadi mwezi mmoja mfululizo. Kwa sasa ungalishe huo unauzwa kwa shilingi 10,000 kwa kopo dogo linalotumiwa kwa wiki 2, huku kopo kubwa linalotumiwa kwa mwezi mmoja likiuzwa shilingi 20,000. Mbali na lishe hiyo kuwa tiba, imetengeneza ajira kwa vijana zaidi ya 20 ndani ya miaka 3 iliyopita. Vijana hao wamekuwa sehemu muhimu ya kampuni ya Kangaa Herbal Clinic ambao awali walikuwa wakisota vijiweni bila ajira. Bashiru anaeleza jinsi ambavyo vijana hao hupatikana pamoja na muda anaotumia kujifunza taaluma hiyo ya utengenezaji wa bidhaa za lishe.
Kwa ajira tunatoa mara nyingi kwa vijana, tunakuwa tuna posti kwenye magrupu. Kwa kijana ambaye ana uhitaji lazima atatupata DM, tutampa vigezo vyetu na sifa zetu, basi akikidhi tutamchukua. Mafunzo kama mafunzo inategemeaga na kichwa cha mtu. Ukiwa una kichwa chepesi, ndani ya mwezi mmoja inakuwa ushajua kila kitu.
Kwa sasa vijana hawa wanapatikana jijini Arusha huku wakihudumia mamia wa Tanzania kutoka mikoa mbalimbali kupitia maonyesho kama ya Nane Nane yanayoendelea katika viwanja vya Themi Njiro jijini humo.